Mchungaji, kwema ndugu yangu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda?
Hakika. Mungu ni mwaminifu sana.
Vita inazidi kupamba moto, huenda dabi isiwepo tarehe 15.
Dabi iko pale pale. Unajua kuna watu wanajitoa akili. Wanasema kwamba dabi haipo na dabi haitachezwa. Hasa upande wa Yanga. Wao wanajitoa akili kwamba haita, kwani kuna vitu vingine vinachekesha. Timu ziko ngapi? Timu ziko 16. Timu moja isipocheza hao wengine hawachezi. Wanacheza. Ni vitu simple tu. Sasa watu wanajaribu kulikuza ionekane jambo kubwa sana kwamba Yanga kutokuwepo maisha yataendelea. Maisha yataendelea, mechi itapigwa. Umeona maana Simba atapewa pointi 3 na mechi zingine akisusia watu watapewa pointi 3 na maisha yatafanyaje? Yataendelea, atanyang'anywa pointi. Kwa sababu sasa hivi wanawatishia bodi ya ligi, wanawaambia wakiwanyang'anya pointi tutajua hapata kaliki. Wenyewe akina nani nyie? Mtanyang'anywa pointi na mechi zitachezwa, kama ni bingwa atapatikana, nafasi ya pili sio ngapi atapatikana, na kinyang'anywa pointi na yeye akacheze playoff. Mbona maisha ya kawaida tu. Wakina Juve wamekucheza playoff. Shida iko wapi? Kwa sababu kwa hesabu hizo wakinyang'anywa lazima atakuwa na pointi 29. Kama 29 wacheze playoff na wakina nani huko, wakina nani hao waliopanda, wakina Mtibwa. Ili kama atabaki ligi kuu washuke. Ni vitu vya kawaida katika mpira, si timu. Au Yanga sio timu. Yaani kuna watu wanachukulia kwamba Yanga kwamba ni timu labda special sana imetoka kwa Mungu. Hicho kitu hakipo. Ni kama unavyoona Majimaji vile vile. Unavyoona Mtibwa ndio vilabu. Sema tu hao labda kwa sababu ni ile kuwa na wapinzani, kuwa na washabiki wengi, hilo tu. Lakini ni timu kama timu zingine. Ni lazima Yanga waheshimu mamlaka. Mamlaka lazima iheshimiwe. Lakini sasa hivi wamehama kwenye dabi, sasa hivi wamekuja sasa kuvuana nguo.
Wanasema miaka mitatu hawajalipwa.
Ndio hayo sasa. Ina maana kwamba wamehama kwenye mambo ya msingi, wanaomba mambo ya kuvuana nguo. Ile kuvuana nguo sasa. Oh, miaka mitatu hawajatulipa. Ulikuwa wapi nawe miaka mitatu? Ulikuwa unafanya nini miaka mitatu kama hujalipwa? Ulishtaki wapi? Kwa hiyo linakuja leo ndio utakuja kugundua kwamba kuna shida. Sio hapo tu. Kuna mengi ndani hapo, kuna mengi tu. Wewe hujaona hapo jamaa anakuambia hivi, kama sisi hatujatoa hiyo hela, watu wapitie invoice ambazo watu walitoa hundi. Kwamba tayari waliwapa TFF hela, na TFF wanadai kwamba Yanga wanadaiwa madeni mengi. Kama wanadaiwa wamekatana jukwaa juu. Ndio maisha yaliyokuwepo ya Simba na Yanga. Sio Yanga tu. Ndio maisha yaliyokuwepo ya Simba na Yanga kwenye bodi, kwenye mambo ya TFF. Kuna wachezaji wengine wanakuja bado unakuta hawajakamilisha taratibu za kucheza ligi. Ufeva wa bodi ya ligi wanaambia chezeni. Umeelewa?
Katika hili mchungaji, nini unakiona hapa? Young Africans wanatafuta nini hasa? Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, lakini sasa hivi tumeingia huku ambako wengi walikuwa hawajui.
Sasa hivi wanahama kwenye swala la msingi, wanaenda ndio kwamba kuvuana nguo sasa. Kuvuana nguo ndio huko. Wanaambia TFF kwamba wao hawajawahi kuwalipa miaka mitatu. Nyinyi mlikuwa wapi siku zote hizo mlikuja kusema leo? Je, lisingetokea hili mngesema?
Na CRDB ana confirm kwamba
Ya, kwamba shatoa hela ikaenda TFF. Na TFF wanakwambiaje? Sisi hela tunashawakata Yanga kwa sababu Yanga tunawadai. Unajua ile inakueje? Kuna faini zile, simuona kuna ada, kuna nini? Hao watu walikuwa ni marafiki toka siku zote. Kati ya bodi ya ligi na Yanga ni marafiki, kwamba hiyo kata jukwaju, ili mwana maliza hivi hivi na hivi. Sasa wakija kugombana sasa ndio siri zinatoka nje. Kumbe hawa mabwana walikuwa wanakopeshana hela. Wamekopeshana hela vipi? Kumbe ilifikia hatua mtu anakata mwaka wa kwanza alipwi, mwaka wa pili alipwi, mwaka wa tatu alipwi, naye anaridhika tu. Wewe ukiangalia ni sahihi kweli? Hapana, walikuwa wanalipana lakini kwa ajili ya kukata na madeni. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Na kuna favor nyingi ambazo bodi ya ligi wamezifanya kwa ajili ya Yanga. Favor nyingi tu. Sio hizo tu. Hata swala hili la GSM si favor tu ile wamewafanyia Yanga. Lakini mbona sisi tulipiga kelele bodi ya ligi walirekebisha? Hawakurekebisha. Mbona ilisaidia Yanga? Kwa hiyo hii ndoa ya Yanga na bodi ya ligi imevunjika. Ikivunjika ndoa haya sasa watu wanatoana siri sasa. Oh, mimi nilikuwa nakudai, oh hujanipa hela. Oh, ile ilikuwa hivi, oh ilikuwa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ni bodi ya ligi na Yanga wamehama kwenye dabi, wameingia sasa mambo yale sasa ya kuvuana nguo ndio wanakoelekea.
katika hili wakati linaendelea, mnyama Simba naye ametoa taarifa kwa umma ya kwamba dabi iko pale pale, wana Simba mtulie.
Sisi si angalizo tu. Sisi ni angalizo kwamba
Wanasema labda ni kama na nyinyi mnachochea moto.
sisi ni angalizo kwamba si dabi iko pale pale. Kwani waliotoa taarifa ya dabi si ndio bodi ya ligi? Sisi tunakazia tu kwamba dabi iko pale pale, wana Simba waendelee, wale waliokata tiketi kipindi kile watunze tiketi zao, wapende za kuingilia uwanjani ta siku ya Jumapili. Na Jumapili tutajaa kweli kweli. Jumapili tutajaa hasa. Na Kigoma, Ahmed Ally kama ikiwezekana Kigoma kianze kesho kutwa Alhamisi.
Kigoma kaanza kuzunguka Tandika, Temeke, kuinadi nini dabi. Si unaelewa mpaka hapo?
Lakini ni mwenyeji ni Young Africans.
Hii shauri zake. Sisi tunachojua sisi tunanadi dabi, tutaingia sisi uwanjani, litakaloendelea tutakalijua hapo hapo. Sheria inasemeje? Watu wataka dakika 15, Yanga hajatokea. Filimbi inapulizwa ile fie fie fie, biashara imefanyaje? Imeisha. Sisi tunatoka hapa na mdundiko wetu kwa furaha, tunaondoka zetu. Ni vitu simple tu.
Kuna baadhi ya mashabiki wanauliza, wanahoji kuhusiana na tiketi ambazo zilikwisha kukatwa iwapo dabi haitakuwepo. Kwa upande wako mchungaji, iwapo Young Africans atasimamia msimamo huu, upande wa tiketi vipi?
Upande wa tiketi ni kama hivyo kwamba walishakukata tiketi lakini mechi husika hawakuingia, si ndio hivyo? Hata ikitokea safari itakuwa ni yale yale tu. Sio umeelewa mpaka hivyo? Yaani walikata tiketi wakaangalia dabi lakini dabi hawakwenda kuiangalia. Kwa hiyo hata hili litakapotokea hakuna mtu atakayeshangaa. Umeona bana?
Mtasamehe tiketi.
La msingi hapo ni kwamba cha msingi hapo ni kwamba Simba aende uwanjani na timu. Ndio watu wanasubiri. Ndio la msingi hilo. Timu ingie peke yake, timu ingie na washabiki, hilo hatujui. Na Simba ataingiza timu kama kawaida uwanjani, sheria kama inavyotaka, hawezi kukiuka kama bodi ya ligi walivyosema. Na ni angalizo hilo kwamba isiye katokea tena wakabadilisha tarehe.
Angalizo tena.
Bodi ya ligi wasije wakabadilisha tarehe. Kwa sababu Yanga wanataka kuandaa wabadilishe tarehe. Kwa sababu Yanga sasa hivi wamekuwa kama chombo ambacho kinaendesha soka ya Tanzania. Eti yeye kashajitoa kwenye klabu zile 16, naye amekuwa chombo special cha kuongoza soka la Tanzania. Naye anasemeje? Ipangwe tarehe nyingine.
Ipangwe tarehe.
Ingine, yeye kama nani? Yeye anasema ipangwe tarehe nyingine. Yeye hataki. Yaani yeye peke yake airishe dabi kwa ajili ya matakwa yake yeye mwenyewe. Sije kuona mambo ya ajabu kama haya. Anasema kwamba dabi ipangiwe tarehe. Yaani katika vile vitu ambavyo Yanga alisaka vifanyiwe utaratibu, moja wapo ni hilo kwamba wapangiwe tarehe nyingine Yanga kama Afrika. Na wanasema kwamba bodi ya ligi ijiuzulu. Kidau naye ajiuzulu. Yeye matamko anatoa. Ni timu iko ndani ya klabu zile 16. Yaani anatoa matamko tafini chombo. Hasa hicho chombo kitakuwa kina thamani tena kama watamsikiliza Yanga Afrika. Kutakuwa hapo hamna chombo tena hapo cha usimamizi wa mpira. Ndio Yanga ndio anasimamia mpira sasa. Ndio maana bodi ya ligi inakataa kwamba sio kufanya mambo hayo kwa sababu Yanga sio chombo cha mpira wa Tanzania. Yanga anajifanya yeye chombo, anasema nani atanifanya nini? Wanajifanya wao wamekuwa sio kama nani. Kwenye nchi hii Yanga ashajifanya kwamba yeye ni mkubwa kuliko timu zote. Ni kitu ambacho ni never. Hicho kitu hakipo. Yanga unavyoiona sasa, unavyoiona maji maji. Yanga kama unavyoiona, kama unavyoona Namungo. Utofauti tu hao wana washabiki wengi ni hilo tu. Lakini taratibu za kimpira ni zile zile. Ndio maana bodi ya ligi sasa hivi imenyooka. Kwamba uwanjani lazima uje, usipokuja utakatwa pointi. Full stop, wamemaliza. Yaani katika kipindi ambacho bodi ya ligi wamesimamia kanuni ni kipindi hiki. Wako vizuri, wamesimamia kanuni safi kabisa. Usipokuja unanyang'anywa pointi 15 na zile 3.
Katika hili wewe mchungaji, niliwahi kukusikia ukizungumza ya kwamba unaona ni bora Young Africans wasitokee uwanjani. Lina ukweli kiasi gani mchungaji hili?
Wewe bado hujaelewa. Sisi tunachotaka ni ubingwa.
Ninyi mnataka ubingwa.
Sisi hatuna mambo mengi, ni ubingwa. Kwa hiyo Yanga asipokuja hata tugasi. Kumbuka huyu bwana akatufunga mara ya 4. Ina maana kesho kutwa akija ikitokea akatufunga tena, si mara ya 5 hiyo. Lipi jema? Waendelee kugombana, kesho kutwa asije.
Sheria isimame.
Yeah. Watangaza za mezani lakini Simba ndio bingwa. Watakwambia tumewapa za mezani, sawa. Bingwa nani? Simba. Sasa Yanga nayo hicho kitu hakipendi. Wanasema hachezi wakitegemea kwamba bodi ya ligi itabadilisha nini? Tarehe au watajiuzulu, ndio kitu Yanga wanakitaka. Sasa wameona bodi ya ligi imekomaa. Hata kama bodi ya ligi imekomaa ni kwamba Yanga hana chake tena. Ndio maana sasa hivi wanaweseka, sasa hivi wanawavua nguo. Anakuambia nilikuwa nakudai. Miaka mitatu hujanilipa. Sasa watu wanakuuliza na ulikuwa wapi miaka mitatu? Oh, mshindi wa mwaka jana hatukupewa hela ya ubingwa. Kwa hiyo tusipopewa na safari hatuchezi finali. Sasa mliko wapi siku zote mje mseme leo? Huo ndio unafiki wenyewe. Walikuwa wapi leo ndio wazungumze hayo mambo? Manake ndani ya Yanga kuna shida. Ndani ya Yanga kuna shida, tatizo kubwa. Hata kama umekaa miaka mitatu upewe hela ya ubingwa, kuna kazi hapo. Kuna shida kubwa, hamna uongozi hapo. Kama imefikia tu unachukua ubingwa upewe hela, ndani ya Yanga kuna matatizo.
Kwa nini wasingechukua sheria, wasingeshtaki kuanzia kipindi hiko? Wanaweza kushtaki kipindi hiki cha matatizo. Maana yake nini? Yanga kuna shida kubwa. Kama Yanga kwa hana shida, wasingelipikiza miaka mitatu yote madeni. Eti hatujalipwa miaka mitatu. Mbona mlikuwa kimya? Leo ndo mnayasema, maana yake ndoa imevunjika. Kulikuwa na ndoa ya Yanga na bodi ya ligi, sasa hivi haimo. Ndio maana waliwakumbatia hata GSM aingize udhamini ndani ya klabu. Na wakati GSM huyo anaidhamini Yanga. Si umeelewa mpaka hapo? Ina maana waliwakumbatia. Ndio sasa unakuja kujua kwamba kulikuwa na madudu mengi hapa katikati. Kwamba bodi ya ligi waliwakumbatia Yanga, sasa ndoa imevunjika, kila mtu anasema yake. Bodi ya ligi naye atasema, kuna siku naye atasema hivi, mbona mimi nilikubeba kuhusu GSM? Wewe subiri tu. Hey, naye siku moja atasema na mimi mbona GSM nilikubeba, timu ngapi amedhamini? Timu 9, si timu 10. Amedhamini lakini ni kinyume na sheria. Kwa hiyo wewe ngoja tu akiendelea naye atasema. Kwa hiyo sasa ni mipasho huku kule, huku kule. Huyu anazungumza asubuhi, huyu anasema jioni. Huyu anakwambia hela ni mpaka TFF, CRDB, wale kule wanasema Yanga kuna madeni tumewakata. Yanga wanadai kwamba kuna hela yetu iko kule, hatujapewa. Hawajakaa vizuri, wanakuambia hela miaka mitatu ya ligi hatujalipwa hela zetu. Ehe, hamjalipwa hela zetu na nyinyi mlikuwa wapi? Yaani sasa hivi ni michezo kuvua na nguo, kuvua na nguo, kuvua na nguo. Mi ujue vita vya panzi bwana. Ya, sisi ndio tuko pembeni tunaangalia mchezo unavyokwenda.
Wewe kila mtu anafuatilia nini huko?
Sisi yetu sikio tu. Sisi tunatoa barua hii kama unavyoona barua moja tu, sisi tuage maneno mengi. Barua moja tu kwamba dabi iko pale pale, wana Simba wasiwe na wasiwasi. Tumeshamaliza. Yanga wala sisi vitu vyetu ni vimoja. Tukimaliza tumemaliza. Sisi tulitoa kabla ile dabi. Barua hii mpaka leo. Ndio leo tumezungumza tena. Leo tumetoa barua hii kwamba Jumapili dabi, hatusemi tena. Yanga hapa katikati mara waandishi press wanazungumza swala hilo hilo, sisi hatuchezi dabi. Nchi hii bwana na vituko. Hakuna sehemu raha ya kuishi duniani kama Tanzania. Tanzania kuna raha sana. Sana, kuna vituko. Wewe niambia sasa, jamaa walikuwa Ilala. Wameongea na mambo hayo hayo ya kuhusu mambo ya bodi ya ligi na dabi. Wanaambiwa tena waende Jangwani tena. Jamani, anazungumzwa yale yale ambayo yameamuliwa hapo. Simba press inaitishwa hii moja tu. Hawana mambo mengi. Ndio klabu ya mpira. Si Yanga wajifunze kwa Simba. Ndio klabu ya mpira Afrika. Ndio maana ikawa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Maana ina weledi wa kila kitu, kuanzia viongozi mpaka wanachama, mpaka washabiki wanaoelewa mkubwa. Hasa washabiki walitoka tena hapo Jangwani, walienda pale nje bodi ya ligi wanacheza, sema hiyo dabi hatuchezi ngo. Sasa hamchezi, si msema hamchezi, sema mbona kila saa mnatusumbua akili zetu. Yaani wanatuchosha si kila siku. Dabi hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mshasema mchezi, si mtupe mtulie. Lakini bado tu hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Wakaongeza na ngo. Bado tu wanaona haitoshi. Wakatoa mabango, wakaanza mabango, wakaweka kwenye Costa, wanaenda Tanga. Costa 15 wameandika hatuchezi ngo. Yanga sijui. Ndio maana siku ile nikasemeje? Yanga ilitengenezwa ili ilete uhuru. Baada ya uhuru ibidi Yanga ivunjwe. Sasa mpaka leo ndio maana unakuta inaita drama zote hizi. Maana bado ina mambo yale kiuhuru uhuru ya kutafuta uhuru. Sio klabu ya mpira. Yaani baada ya pale uhuru kupatikana. Si kama harusi. Harusi kamati inakuwepo. Harusi kiisha kamati inavunjwa. Umeelewa? Sasa Yanga ikuvunjwa. Yanga baada ya uhuru ingevunjwa, wangeitisha kitu kingine. Sasa wakaendelea nayo, ndio mpaka leo mnakuta matatizo ndio hayo. Mpaka leo matatizo. Kila siku matatizo wao tu, wao tu Yanga matatizo wao. Waamuzi za wao tu, kila kitu Yanga matatizo. Kunungunika wao tu, gubu wao tu, kila siku wao Yanga. Sijajua shida ni kitu gani.
Katika hili mchungaji, Young Africans wanasema ya kwamba iwapo matakwa yao manne yatatatuliwa, wako tayari kucheza dabi, lakini isiwe tarehe 15. Unakubaliana na Young Africans kwamba dabi iahirishwe tena kwa mara nyingine?
Hivyo niambie, umekuona wapi timu ya mpira inaambia eti ili mimi tuwekee sasa, tuwekee sasa ndo Namungo. Sasa wewe chukulia Namungo tu ndio utajua kwamba Yanga ina udhaifu. Namungo iseme hivi, kuanzia leo katibu mkuu wa TFF ajiuzulu. Umeona bana? Namungo huyo anarudi tena anakwambiaje? Kuanzia leo tunataka bodi ya ligi ijiuzulu. Kuanzia leo mtubadilishie tarehe ndio tutacheza. Na Mungu anazungumza maneno kama hayo. Nyinyi mngemuelewa kweli? Msichukulie kama Yanga.
Chukulia Namungo ndio anazungumza. Kwa sababu Namungo na Yanga haina tofauti, yote ni klabu za ligi kuu. Tofauti ni washabiki tu kwamba wanashabiki wengi. Chukulia Namungo ndio anazungumza maneno kama hayo. Nani angemsikiliza? Basi bodi ya ligi nayo isiwasikilize Yanga. Maana hao ni wanataka sasa wawapande kichwani mpaka watuendeshe soka letu wao kama nani? Yaani Yanga wanataka tuendeshe soka kama ndio viongozi wa bodi. Kwamba wanachosema ndio kifuatwe. Tukufuateje wakati wewe ni chombo ambacho wewe tayari una chombo kiko juu ambacho kinakucontrol ndio chenye mpira wake? Wewe kama nani? Eti tunataka eti tuambiwe sababu za siku ile za kuahirisha dabi. Bodi ya ligi imepewa hiyo bodi ya ligi wamepewa kanuni. Wakiona hali inakuweje wana uwezo wa kuahirisha dabi na hakuna doubt. Sasa wewe unaleta doubt ya nini? Mwenye mpira wake anambia msicheze. Wewe unalazimisha nini?